Of times when God has allowed evil things to happen through other people, it was an opportunity. Open our Bibles to the book of Colossians,
Mungu. Tufungue kitabu cha Wakolosai mlango ule wa 3.
chapter 3, and I'm going to start from verse 12.
Nitaanza mstari ule wa 12.
Hallelujah.
Hallelujah.
Therefore, as the elect of God, holy and beloved, put on tender mercies, kindness, humility, meekness, long-suffering, bearing with one another and forgiving one another if anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo nanyi.
Hallelujah. Verse 14.
Amen.
But above all these things, put on love, which is the bond of perfection.
Mstari
And let the peace of God rule in your hearts, to which also you were called in one body, and be thankful. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord.
Mstari wa 14 na kuendelea. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
You are wondering why is my wife interpreting for me?
Nashangaa kwamba kwa nini mke wangu ananitafsiria leo.
It's because before I preach to you, I preached to her first.
Hii ni kwa sababu nilimhubiria kwanza kabla sijaja hapa.
Amen.
Amen.
And so she felt like because I have preached this message to her,
Akahisi kwa sababu tayari ashaiva,
she can interpret better.
anaweza kutafsiri kwa wepesi zaidi,
Because she will be interpreting what she has already received.
kwamba atatafsiri kile ambacho ameshakipokea.
Warning to husbands, don't preach to your wives.
Wanaume ninawapa onyo, msiwahubirie wanawake kabla.
Amen. Don't preach to your wives. Okay?
Msiwahubirie wake zenu.
Just share or speak to them.
Kwamba muwe tu mnashirikiana mazungumzo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. I want to speak this morning about overcoming excuses that stand against the word of God.
Bwana Nataka nifundishe leo kuhusu kushinda udhuru kinyume na neno la Mungu.
Some excuses.
Mambo Udhuru.
Udhuru. You just give some excuses.
Pale unapotoa tu udhuru.
And then you find yourself justifying some of the things that you do.
Alafu unajikuta unajipatia haki kwa mambo fulani unayoyafanya.
And you feel like they are okay because
Na unasema ni kawaida, mambo hayo ni sawa tu kwa sababu
I'm justifying them.
Kwa sababu nina haki, najipatia haki kufanya.
Hallelujah.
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 So let me encourage you first.
Naomba nikutie moyo kwanza.
Can you say, I am dearly loved?
Hebu sema na mimi, mimi ninapendwa sana.
According to the words that we have read. Can you say, I am dearly loved?
Kulingana na neno tulilosema, mimi ninapendwa sana.
Rudieni baada ya mtafsiri.
Hallelujah. Say, I am dearly loved.
Mimi ninapendwa sana.
Hallelujah. I am the elect of God.
Mimi ni mteule wa Mungu.
I am holy.
Mimi ni mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
I am elect of God.
Mimi nimeteuliwa na Mungu.
I am holy.
Mimi ni mtakatifu.
And what I have in me
Na kile kilichoko ndani yangu
is kindness.
ni wema.
Can you say, I have kindness?
Mimi ni mtu mwema.
Can you say, I have kindness? Hallelujah.
Amen.
Can you say, I am humble?
Mimi ni mnyenyekevu.
Hallelujah. Praise the Lord. So, God is telling you, beloved children,
Mungu anasema na sisi watoto wake wapendwa
that you do not have excuse
ya kwamba wewe hauna udhuru,
of walking in the flesh
udhuru wa kutembea katika mwili,
because you have all that he has given to you,
kwa sababu una kila ambacho amekupa.
which is contrary to the flesh.
Mungu amekupa mambo ambayo ni kinyume na mwili.
And so you have no excuse to act in the flesh.
Kwa hiyo hauna sababu ya kutembea katika mwili.
Are you going together with me?
Tunaenda pamoja jamani?
Now, verse 13.
Mstari wa 13.
Saying, bearing with one another and forgiving one another, if anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do.
Mstari wa 13 Biblia inasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
You know, people have backslidden.
Unajua watu wengi sana wamerudi nyuma
And they don't know that they have backslidden.
na hawajui kwamba wamerudi nyuma.
And I can tell you there are a lot of marriages that have been broken.
Nataka niwaambie kuna ndoa nyingi sana zimevunjika,
And they live together, but the marriage has been broken.
lakini wanaishi pamoja, lakini ndoa yao imevunjika.
And I'm talking about Christians.
Na mimi naongelea Wakristo.
And it is because they have excuses to live the way they live.
Hii ni kwa sababu wanatoa udhuru au wanajipatia haki ya kuishi wanavyoishi.
And people have forgotten the power of application of the word of God.
Na watu wamesahau kabisa swala la kuishi neno.
There are a lot of fellowships that have been broken.
Kuna mahusiano mengi sana ambayo yamevunjika.
A lot of relationships that have been broken.
Ushirika na mahusiano mengi sana ambayo yamevunjika.
And unfortunately,
Na kwa bahati mbaya sana,
even after the breakup of these relationships between Christians,
hata baada ya mahusiano haya kuvunjika, yani katikati ya Wakristo,
now other Christians,
Wakristo wengine tena
they actually funnel the flame. They fan the flames
wanapuliza ule moto, wanachochea ule moto,
so that the relationship is even
ule moto wa uvunjifu wa mahusiano, wengine tena wanakuja wanachochea.
worse.
Kwa hiyo ile gap inakuwa ni kubwa sana, ule utengano.
So the believers who are breaking the fellowship and relationship with one another,
Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wameondoa ushirika na mahusiano na wengine
it's because they are not applying the word of God.
ni kwa sababu tu hawaweki neno la Mungu katika maisha.
And now the believers who meet these people that are going through problems in their relationships,
Sasa Mkristo mwingine tu ambaye anakuja anawakuta wale ambao wamepishana,
Instead of becoming a reconciler,
Badala ya kufanyika mtu wa kurejesha,
instead of becoming a peacemaker,
badala ya kufanyika mwana wa amani,
they also don't act according to the word of God.
nao pia hawatendi neno la Mungu.
They walk according to flesh and they make that separation even bigger.
Wanatembea katika mwili na kusababisha ule uvunjifu wa mahusiano kuwa mkubwa zaidi.
They say, I knew it, I knew it, I knew it.
Wanasema, mimi nilijua mimi. Mimi si nishalijua.
If you are talking about Njogu,
Unamzungumzia Njogu?
you are learning this today. It's too late.
Yaani wewe ndio umejua leo? Umechelewa sana.
It's too late.
Umechelewa sana.
Actually, I was waiting for you to know by yourself.
Yaani nilikuwa tunakungojaga tu ufikie mahali ujue mwenyewe.
Yeah, because the way I saw you,
Kwa sababu nilivyokuwa nawaona
I knew you were in to cry one day.
nilijua iko siku utalia.
Yeah. Yeah. Isn't that so? And so, not the Christians who are going through troubles that they don't apply the word, but even other Christians who understand about what they are going through, they don't apply the word.
Si sio tu wale waliopishana hawatumii neno la Mungu katika jambo lile, lakini hata wale wengine ambao wamekuja na kugundua shida hiyo bado hawatumii tena neno la Mungu.
The Bible says, bearing with one another and forgiving one another. Let's start from there.
Neno la Mungu linasema mkichukuliana mmoja kwa mwenzie na kusameheana.
What does the word bearing means?
Nini maana ya kuchukuliana?
Bearing, what does it mean?
Jamani, nini maana ya kuchukuliana?
Bearing means
Maana yake ni
I understand, Kevin, you are not perfect.
ninatambua kabisa kwamba Kevin hauko mkamilifu.
I understand, Kevin, I cannot change you.
Ninajua kabisa siwezi kukubadilisha.
I understand, Kevin, that this is how you are.
Najua kabisa hii ndivyo ulivyo.
I am going to bear with you.
Mimi nachukuliana na wewe hata hivyo.
Hallelujah. I'm going to bear with you.
Amen. Bado nitachukuliana na wewe.
Because I am a Christian.
Makofi mazuri kwa Yesu basi jamani. Kwa sababu mimi ni Mkristo.
I am a Christian.
Mimi ni Mkristo.
Christ has given me. Christ has given me.
Kristo amenipa,
He has deposited in me things that can make me be with Njogu with no problem.
amewekeza ndani yangu nguvu, namna ambayo anaweza kuwa na Njogu kwa namna yoyote,
And I will live with Njogu the way he is.
na nitaishi naye jinsi alivyo.
But I will try to be better to Njogu.
Lakini mimi basi kwa upande wangu nitajaribu kuwa mwema kwa Njogu.
Do you know why Christians have got a lot of excuses?
Unajua kwa nini Wakristo wanakuwa na udhuru?
It's because there are a lot of godly people who are preaching satanic preachings.
Unajua kwa nini Wakristo wengi wanakuwa hivyo? Ni kwa sababu kuna wahubiri wengi sana wanaofundisha kitu kinachoitwa mafundisho ya mashetani.
How many of you have heard people who are called toxic people?
Wangapi wenu mmewahi kusikia kitu kinaitwa toxic relationship au toxic people, watu sumu?
Toxic relationship, toxic people.
Mtu ambaye mahusiano haya ni kama mahusiano sumu.
How many of you have heard of toxic relationship, toxic people?
Mmewahi kusikia hiyo kitu?
How many
Mahusiano sumu au mtu sumu.
of you have heard? Just raise up your hand.
Mmewahi kusikia hiyo sentence eh? Asante sana.
You have believed a lie from the enemy.
Nataka nikuambie umeamini uongo kutoka kwa shetani.
And it was started by a believer.
Na ilianzishwa na Wakristo.
Tell me where you find in the scripture a word toxic person.
Hebu nionyesheni kwenye Biblia hilo neno linaloita eti huyu mtu sumu. Hamna kwenye Biblia.
Why would you call a human being toxic?
Utamhitaji mwanadamu mwenzako mtu sumu?
Once you start saying there's a toxic person, you stop bearing with the person and you only think of one thing.
Mara unapoanza kusema eti huyu mtu ni mtu sumu au analeta sumu kwenye maisha yangu, umeacha kufikiria na unafikiria jambo moja tu.
You will never bear with the person.
Hauwezi kuchukuliana naye tena kwa sababu yeye ni sumu, alafu unakuwa unawaza jambo moja tu.
Then you go to the next preaching of the enemy.
Sasa unaenda kwenye mahubiri mengine ya shetani.
If they are not good to you, walk away.
Kama hakufai na sio mzuri kwako, achana naye, mwache.
How many of you have heard of this preaching that is walk away?
Mmewahi kusikia haya mahubiri jamani, anasema wewe jiondokee, mwache tu, achana naye.
Now listen, understand.
Nisikilizeni jamani na muelewe.
I totally believe that you should not be friends to everybody.
Mimi ninaamini sio lazima eti uwe rafiki kwa kila mtu.
I totally believe
Naamini pia
that you should not be close to everybody.
hupaswi kuwa karibu na kila mtu.
I totally believe that not everybody is going to be close friend.
Naamini pia na sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki wa karibu.
But I don't believe that the first thing that should come into your mind
Lakini siamini kabisa eti kitu kitakachokuja kwenye fahamu zako ni kwamba sumu
is toxic or walk away.
au achana naye,
Be safe.
iwe salama tu wewe.
That's not from God.
Hiyo haitokani na Mungu.
That is not of God.
Hiyo sio ya Mungu.
Where does the Bible says overcome good with evil? Where will you ever apply it?
Pale Biblia inaposema ya kwamba ushinde ubaya kwa wema, ni wapi unapoweka kwenye maisha?
If every time when someone has done something wrong to you, you walk away or you stay away from them.
Kama kila mahali, kila wakati watu wakikutendea mabaya, wewe unawaacha, unasema siongei nao, unawaacha.
A lot of times when God has allowed evil things to happen through other people, it was an opportunity.
Mara Mungu anaporuhusu ubaya ukakupata kwa kumpitia mwanadamu mwingine, huo ni wasaa,
Ni fursa.
ni fursa, ni nafasi.
Tell your neighbor, some of the things that we suffer from friends,
Mwambie jirani yako mambo ambayo unapitia kwa marafiki zako
they are opportunities.
ni fursa.
Did you get it?
Umeikamata hiyo jamani?
Mahali ambapo unatendewa mabaya na hata waamini ni fursa ya kuishi maandiko. Sio fursa ya kuishi kishetani.
It's an opportunity to apply the word.
It's not an opportunity to start having excuses of doing funny things because you are untouchable, because you are too special to be offended.
Sio mahali pa kuanza wewe kukaa mkawa wewe huguswi, wewe ni wa thamani kubwa kiasi kwamba huguswi wala hauwezi kukwazwa.
So, if you touch me, I walk away.
Kwa hiyo mtu akikukwaza mimi naachana naye.
You see people posting every day.
Unaona watu wakiposti vitu
Sometimes I check what people posted.
Huwa nachunguliaga watu wameposti posti ni, alafu naongea naye kibinafsi.
I talk to them privately. I'm a pastor, don't you know?
Jamani, mnakumbuka mimi ni mchungaji?
That's my work.
Ndio kazi yangu ya kuchunga.
Hallelujah.
Hallelujah.
I see people posting, be where you are celebrated.
Eti watu ukae mahali ambapo watu wanakufurahia.
Hallelujah.
Hallelujah.
And if you are not celebrated, do you know what you do? Walk away.
Kama hawakufurahii, achana nao.
Yeah.
Ondoka.
Why don't you make people celebrate? Be celebrated by you.
Kwa nini wewe usiwafurahie watu?
But why don't you be the person who is going to cause others to be celebrated and you forbear with them?
Kwa nini wewe usiwe ndiye yule mtu wa kuwasababisha watu wafurahiwe?
And you be the person who is bearing with them.
Kwa nini wewe usiwe ndio yule mtu unayechukuliana na wale ambao hawakufurahii?
Those who are not celebrating you. It's not about you when you become a Christian.
Jamani, ukishakuwa umeokoka haikuhusu wewe tena.
You no longer live for yourself.
Hauishi tena kwa kibinafsi yako.
We have every kind of filthy preaching going on, making people to worship themselves.
Tumekuwa na mahubiri mabaya maovu yanayoendelea katika dunia siku ya leo yanayosababisha watu kujiabudu nafsi zao.
I need to feel good.
Unajua mimi natakiwa nijisikie vizuri.
We have feel good church. We have feel good preachings.
Kuna kanisa mpaka inaitwa, kuna makanisa kabisa yanaitwa kanisa la kujisikia vizuri na mahubiri ya kujisikia vizuri.
People go because they want to feel good.
Watu wanaenda kuabudu kwenye hiyo kanisa kwa sababu wanataka kujisikia vizuri.
And preacher preach because they want people to feel good.
Na mahubiri yanatengenezwa ili watu wajisikie vizuri.
They want people to say, yes, preacher.
Watu waseme ndio mhubiri wetu.
Yes.
Ndio.
You are special.
Wewe ni wa maana sana wewe.
That is very true though. You are very special.
Ni kweli wewe ni spesheli,
Not special in a way that it's going to be against the word.
lakini sio kinyume na neno la Mungu.
Your speciality means you will be tortured.
Uspesheli wako unamaanisha utateswa,
Your speciality means you will be tempted. You will be tested.
utajaribiwa, utajaribiwa, utachukiwa, utatendewa mabaya.
You will be hated. You will be mistreated. And it is okay to be mistreated.
Ni sawa ukitendewa mabaya.
Hello?
Hello?
So that you may forbear.
Ili ya kwamba uchukuliane,
So that you may produce the fruit of the Spirit.
ili uzalishe tunda la Roho Mtakatifu.
I've heard people preach a lot of funny stuff
Mimi nimesikia wahubiri wakihubiri mambo ya ajabu sana,
because people look for excuses for not acting according to the word.
kwa sababu tu watu wanatafuta namna yoyote ile wasitende sawa sawa na neno,
And they come with all these words.
alafu wanakuja na haya maandiko yao kabisa wenyewe.
Can I ask you something, my friends?
Hebu niwaulize marafiki zangu,
Be careful with the words that you find people are spreading.
naomba muwe makini na maneno yanayozunguka ya wanadamu.
When people say, oh, he was in a toxic relationship.
Pale mtu anaweza kuja kukwambia, yule bwana alikuwa kwenye mahusiano sumu kabisa.
Instead of spreading about it, ask, so what is toxic relations?
Hebu jiulize au uliza, hiyo uhusiano sumu ni nini?
Do you know that in every toxin there is an equalizer? What do you call it, you doctors?
Kwenye kila sumu
Huh? Yeah, mnaita nini?
inaitwaje? Katika kila sumu kuna kitu kinachoweza kwenda kinyume na sumu au kuondoa sumu.
Tusaidieni madaktari basi. Mnaita nini? Huh?
Neutralize,
Neutralizer.
kitu ya kusababisha iwe sawa.
Or whatever.
Mmeelewa nafikiri.
Antihistamine.
Ile ya kuondoa allergy, antihistamine.
So why don't you become a neutralizer?
Kwani wewe Mungu asikutumie uwe ndio mtengeneza kuweka sawazisho, kusawazisha?
If I want those of you who believe that there are toxic people, you become a neutralizer person.
Naomba wewe ambaye unaamini ya kwamba duniani kuna watu sumu, basi wewe uwe mponyaji wa ile sumu.
Ukishaamini kuna watu sumu, wewe uamini kwamba wewe ndiye dawa ya sumu.
If you believe there's a toxic people, then believe that you are the healer of that toxin.
Tukubaliane kwamba ukichagua kuna watu sumu kweli, basi wewe kubaliana kuna watu dawa na wewe ndiye huyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Go around believing mimi ndio mtu dawa.
Nenda ukisema kwamba I'm a healer.
Kwa sababu Mkristo anayeogopa sumu naye ni wa ajabu.
Because if there's a Christian who
Kwa sababu Biblia inasema utakula kitu cha kufisha wala hakitakudhuru.
Amen.
Kwani wewe unakubali kuogopa kudhuriwa na sumu? Are you there? Are you there? People come with excuses. God knew. God knows.
Watu wanakuja na visingizio, wanasema hata Mungu anajua jamani.
Yeah. What else would I have done, Pastor?
Sasa mchungaji, mimi ningefanyaje kweli?
What if it were you?
Hivi ingekuwa ni wewe.
Just imagine, Pastor.
Hebu angalia tu.
Mtu anakufanyia hivi, halafu akakufanyia hivi, halafu akakufanyia hivi.
Someone does this to you. Then he did this.
Hebu jaribu kufikiri ingekuwa ni wewe.
Again he did this. Please think if it were you.
Na Mkristo mjinga anamwambia, na kweli Bwana, kwa kweli ingekuwa. Tena nashangaa, unajua wewe umekuwa mvumilivu sana eh? Hiyo ndio maneno ya Wakristo. Unajua kwa kweli, unajua wewe Mungu amekupa neema Bwana. Kama ni mimi. Ile wiki ya kwanza mimi, yani mimi nisingekaa kama wewe ulikaa muda gani? I say pole. Mimi sasa. Those are funny and foolish things that people are teaching each other.
Haya ni mambo ya ajabu na ya kipumbavu ambao watu hufundishana mmoja kwa mwingine.
So you will realize that people look for excuses.
Kwa hiyo utagundua ya kwamba watu
And then they get one excuse and they don't live according to the word.
wanatafuta mambo ya kujitetea kwayo na hawaishi sawa sawa na neno.
Then God expects that there will be someone who is going to stand in the gap.
Lakini basi Mungu anategemea angekuwepo mmoja atakayesimama.
Someone who is going to ever encourage someone to stand where God wants them to stand.
Labda atakuja amtetee, amfundishe yule mtu kusimama sawa sawa na neno.
But then there's none.
Lakini hakuna.
You know, one time Bishop Lazaro was telling a story.
Wakati fulani Askofu Lazaro alikuwa anasema hadithi.
He's one of my heroes anyway.
Unajua huyo ndio babangu mkubwa yule.
Hallelujah. And he was telling a story of a reconciliation that he was trying to do between a marriage.
Amen. Akawa anaelezea habari ya ndoa fulani ambayo alikuwa anajaribu kuisaidia.
And he will go to the wife,
Na alikuwa ataenda aongee na mke.
and the wife will say, never,
Mwanamke yule anasema, nasema hapana kamwe sirudi, something like that.
never with this man.
Mimi huyu mtu tena basi, mwanaume huyu simtaki, nimechoka, simtaki huyu mwanamume.
I'm done with him. Then he goes to the husband,
Alafu baba askofu yule anaenda kwa bwana mume.
and he says, never,
Mume naye anasema sitaki tena huu uhusiano na huyu mama.
never.
Kamwe.
Then,
Maisha, okay, maisha. Ndio English nzuri au Kiswahili kizuri. Maisha.
and so he had wisdom,
Basi Mungu akampa hekima.
and he will ask the wife,
Basi anaenda anaongea na mwanamke yule.
and he says, so does it mean that your husband didn't have anything good?
Anamwambia hivi.
No, no, nothing good.
Yaani sasa mama, hebu ngoja nikuulize. Yaani huyu mume wako hakuwaga na kitu chochote kizuri? Mama alisema hakuna.
I wish you would have known him.
Laiti ungemjua huyu mwanamume.
And say, okay, tell me, was there one thing that he was doing, anything that was well?
Hebu niambie tu. Kuna hata kitu kimoja aliwahi kukutendea, kimoja tu kizuri?
And the woman will go like,
Mama yule anawaza.
yeah,
Ndio. Anakumbuka
at least he cared for children.
Angalau anajali watoto wake.
So he will go to the husband.
Askofu anakimbia sasa kwa yule mwanamume.
Say, I'm so astonished that you have nothing good about your wife.
Anaenda anamwambia yule baba, mimi nashangaa wewe una lolote zuri kuhusu mke wako?
Actually, the last time I was with her, she was telling me how good you were with your children.
Unajua mara ya mwisho niliyokutana naye aliniambia mambo mazuri sana kukuhusu.
Says that you really care for the children.
Akasema wewe ni baba mzuri sana kwa watoto.
And then he asks, so you mean, can't you remember of anything good that your wife had?
Sasa anamuuliza na yule baba, yaani baba wewe ukumbuki hata kitu kimoja kizuri cha mke wako?
He will do the same.
Baba naye anaenda anaingia kwenye mawazo.
Yeah, sometimes he cooks good food.
Anasema saa ingine bwana anapikaga chakula kitamu.
And so he will go to the wife.
Baba naye askofu anakimbia kwa yule mama.
Say, you know what?
Anamwambia mama,
Your husband remembers your good food.
yaani mume wako akikumbuka chakula chako kizuri, amefurahi sana.
And so he asked for one more word from the wife.
Sasa anamwambia mama, hujakumbuka kitu kingine kizuri cha baba?
So the wife will add one more.
Mama naye anaongeza moja.
And he will go with that one.
Anakimbiza kule kwa baba.
He will take this one.
Anachukua nzuri ya baba analeta kwa mama.
He will take to this one. Then there are like 5 good words from here and 5 good words from there.
Kwa hiyo akajikuta wana vitu kama vitano vitano hivi kutoka upande huu na upande huu.
By then the hearts have been already softened.
Sasa mioyo ikaanza kupona na kupona.
Hallelujah.
Hallelujah.
What was he doing?
Alikuwa anafanya nini mtumishi huyu?
He was becoming a reconciler.
Alikuwa anafanyika mtu anayerejesha.
He was a peacemaker.
Alikuwa mtu wa amani.
He was filtering any bad word and leave behind.
Alikuwa anachuja kila neno baya na kuliacha kando.
He was on a mission.
Alikuwa ana umisheni, ana utume.
We are lacking those people today.
Jamani, tumewakosa hao watu siku ya leo.
Today, we have people who are waiting to hear bad word so they can go quickly and report.
Sasa hivi miaka hii tuna watu ambao masikio yao yamekaa yasikie tu ubaya wa mtu wakimbie nayo.
Hivi unajua mimi nimeshangaa, wewe si ndio yule ulimsaidiaga Njogu ile gari yake? Sema eh. So, sasa lakini kweli basi kuna watu wa ajabu eh. Yaani unajua mimi nikafikiri kwamba hata hamna kitu umemfanyia. Kwa sababu yeye anasema kitu anachoshangaa, we ni mtu wa chuki.
Mimi sikuweza kuvumilia pastor, nikwambie sikuweza kuvumilia. Anakuita mtu wa chuki na najua umemnunulia gari. Are you getting this?
Mnanipata jamani?
These are the Christians we have today.
Hao ndio Wakristo tulionao siku za leo.
They work relationship worse.
Wanasababisha mahusiano yaliyoharibika yaharibike zaidi.
They don't pray for something that they see is not right.
Hawaombi kinyume na kitu wanachokiona hakijakaa sawa sawa.
They wait for an opportunity to add salt on a wound.
Wanangoja wasaa wa kuongezea chumvi kwenye kidonda.
What are you doing today?
Unafanya nini leo?
Are you giving excuses on why you act the way you act? Or are you going to live according to the word of God?
Je, unajipa tu haki ya kuishi unavyoishi au utaishi sawa sawa na neno la Mungu?
So some of those who were going to be standing on the gap,
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wasimame katika ile nafasi
they decide to join the camp of the enemy.
wanaungana na kambi la adui.
I've heard people say,
Mimi nimewahi kusikia watu wakisema hivi,
when people walk away from you,
unajua watu wakikuacha bana,
God is saving you from trouble.
Mungu anakuwa amekuokoa kutokana na matatizo.
I mean, like some toxic people.
Anakuepusha na watu sumu.
What does the Bible say?
Jamani, Biblia inasemaje hapo?
Make every effort to live with peace with everyone.
Fanya bidii kuishi kwa amani na kila mmoja.
It says, make what? Do you know the effort we are now making is looking for excuses? Coming with this funny stuff from the enemy.
Unajua kitu tunachofanya sasa hivi ni kufanya kila namna ya kuendelea kwenda mbali, kuwa na hizi sababu zisizo sahihi za Ibilisi.
Again, I don't want you to think I'm saying everybody should be close to you.
Nasema tena, sio lazima kila mtu awe karibu na wewe.
But when we come to marriages, when we come to good relationship that the enemy just want to make it sour.
Lakini jamani, hebu niseme kuhusu ndoa. Tunapofikia mahali ambapo ni mahusiano mazuri yaliyokuwepo, alafu Ibilisi anataka ayafanye yawe chachu.
You are people that are working together.
Au ni watu unafanya nao kazi.
You are the people that have good relationship.
Ni watu ambao mlikuwa na mahusiano mazuri.
And you understand it is the enemy who wants to separate us.
Alafu unagundua kabisa shetani ndiye anapanga kututenganisha.
Because when we are together, we accomplish a lot.
Kwa sababu tukiwa pamoja tutafanya ajabu.
When you realize it is the enemy who is doing that,
Ukishajua ni shetani anafanya hivyo,
God is expecting you
Mungu anategemea kwako
to make every effort
kufanya kila bidii
to live with peace with everybody.
kuwa na amani na kila mtu.
Or if you see a problem with someone somewhere,
Kama basi unaona tatizo la mtu mahali,
the Bible says, blessed are the peacemakers.
Biblia inasema heri wapatanishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know what is promised to the peacemakers?
Unajua ni ahadi gani Mungu amewapatia wapatanishi? Heri wapatanishi kwa sababu watamwona Mungu. They will see God.
And they will inherit the kingdom of God.
Na watarithi ufalme wa Mungu.
Peacemakers.
Hao wapatanishi.
It shows that whenever you see yourself having a heart for peacemaking, you are a person of the kingdom.
Wakati wowote ukiona Mungu amekuwekea ndani ya moyo wako nguvu au moyo wa kupatanisha watu, kumbuka wewe una ufalme wa mbinguni.
Can you tell your neighbor you are one of the peacemakers?
Mwambie jirani yako wewe ni mpatanishi wewe.
Ask your neighbor, what have you been doing to some sour relationships?
Hebu muulize jirani yako, lakini umekuwa ukifanya nini katika unapogundua watu wana mahusiano yaliyoharibika? Hebu muulize akwambie.
Ask your other neighbor, what now are you going to do to a relationship that you knew that this was broken by the enemy?
Mwambie jirani, mgeukie jirani mwingine. Mwambie jirani mwingine, unaenda kufanyaje sasa? Una mpango gani kuhusu ule uhusiano ambao unaufahamu umevunjwa na shetani?
Or are you just believing these excuses?
Au unakubaliana na hivyo visingizio?
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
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 You know, common excuses come
Unajua visingizio vya kawaida
when we don't want reconciliation.
huja pale ambapo hatutaki mwafaka.
When we don't want to accept our wrong.
Pale ambapo hatutaki kukubaliana na wajibu wetu.
Then we also become judgmental.
Alafu pia tunafikia mahali tunawahukumu watu.
We become so judgmental.
Pale tunapokuwa wahukumu, tunaanza kunyoshea maisha ya watu vidole.
We start pointing fingers. How many of you know that the Bible says, do not judge?
Jamani, mnakumbuka Biblia inasema usihukumu kabla ya wakati,
Because you will be judged.
kwa sababu na wewe utahukumiwa.
Hallelujah. And also there is what my wife was quoting, which is do not judge before the time.
Hallelujah. Kuna hilo andiko hapo kwamba usihukumu kabla ya wakati,
Because God is going to come and he will reveal the secret things of the heart.
kwa sababu Mungu atakuja na atayafunua mambo ya siri katika mioyo yetu.
He says, do not judge before the appointed time.
Anasema usihukumu kabla ya wakati, usihukumu moyo wa mtu kabla ya wakati.
But do you know? Do you know?
Lakini wajua
A lot of times when we find excuses,
tunapopata ile kujitetea,
do you know what happens?
sijui unajua kinachotokea
What happens when we find these excuses is
pale tunapokuwa na visingizio,
we judge, because it's easier to judge than to reconcile.
inakuwa ni tunakuwa na tabia ile ya kuhukumu watu, maana ni rahisi ni kuhukumu kuliko ni kupatanisha.
Because I want when Francis wonder, why are you not very close to your wife nowadays? Then I have this excuse of how she is.
Unajua sasa Njogu anavyokuja anajiuliza, sasa mchungaji mbona hayuko karibu na mke wake kama ilivyokuwa zamani?
And let me tell you,
Sasa mi nataka nimuonyeshe Njogu kwamba huyu mwanamke huyu ndo tatizo.
if I give you my wife for 5 minutes,
Nikikupa mke wangu ukaishi naye dakika 5 tu,
you will realize why.
utagundua wewe mwenyewe kwa nini.
Or the wife says the same.
Au mke naye anasema hivyo hivyo.
How many of you have heard that?
Jamani, mmewahi kusikia hivyo vitu eh?
So I'm justifying why I can't reconcile.
Sasa ninakuwa kama najipatia haki ya kusema kwa nini sipaswi kuwa naye karibu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. So we become judgmental.
Hallelujah. Basi tunafanyika watu wa kuhukumu.
We become critical. We become critical. We point fingers.
Tunanyoshea watu vidole, tunawahukumu wanadamu wengine.
Do you want to hear the truth today?
Niwaambie ukweli leo.
Do you want to hear the truth today?
Jamani, mnataka kusikia ukweli leo? Amen.
In every broken relationships,
Kila mahusiano yaliyovunjika,
in every broken relationship,
kila mahusiano yaliyovunjika,
there was a contribution from both sides.
kulikuwa na mchango wa pande zote mbili.
Nobody should ever deceive you that when there was a broken relationship, the contribution was only from one side.
Mtu yeyote asikudanganye kwamba pale walipogombana wakaachana eti ni mmoja tu aliyehusika.
Are you there?
Jamani, mpo?
Are you there? But once you start these excuses, you will never see yourself.
Mara ukianza tu kujitetea katika mambo haya, hautakaa uone nafsi yako.
You know the story that I tell
Kuna ile hadithi nayowaambiaga
about a person who moved into a neighborhood.
kwa mtu mmoja ambaye alihamia katika mtaa fulani.
And when he moved to this neighborhood,
Alipofika katika mtaa huu,
there was a lady that was having a line of clothes.
kulikuwa kuna mama mmoja jirani yake ana kamba zake za nguo anaanika.
And he had all these baby nappies.
Na huyu mama alikuwa ameanika nepi za mtoto.
And every time the wife will tell the husband,
Sasa yule mama mgeni waliohamia katika ule mtaa anamwita mume wake, anamwambia hivi,
our neighbor is not really ashamed.
Yaani huyu jirani yetu hana aibu eh?
She hangs nappies that are really, really dark and dirty.
Yaani anaanika nepi nyeupe lakini chafu zimefubaa kabisa.
You know, if it were me, I wouldn't put on at the open.
Unajua ingekuwa mimi nisingezianika pale nje.
Then the next day she will say again, oh,
Anakuja kesho yake tena anamwambia mume wake,
kaweka tena.
kaweka tena.
So one day,
Sasa siku moja akaamka, akaja pale kwenye dirisha lile,
she woke up and she went to the window, and this time all the nappies were so clean.
akaangalia, akashangaa leo ameanika nepi safi kabisa.
She said to the husband,
Akakimbia akamwambia mume wake, hebu ona mume wangu, kuna kitu kimetokea leo.
look, today there's something that has happened. Looks like someone has helped them to buy new nappies.
Sijui yule mama amenunuliwa nepi mpya leo.
They are so clean and white.
Yaani nepi leo ni safi kabisa.
The husband said, no, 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 my wife.
Mume wake akamwambia, wewe ngoja kwanza.
It is me who cleaned our window.
Mimi ndio nimesafisha dirisha letu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the problem was with them.
Kwa hiyo tatizo lilikuwa la kwao.
But always she was pointing finger at other people.
Lakini yule mama alikuwa ananyoshea tu mikono watu wengine.
God is calling the church today to clean our windows so that we may see people the way He sees them.
Mungu analiita kanisa leo kusafisha madirisha yetu ili ya kwamba tuone watu kama anavyowaona yeye Mungu, ili tuwaone watu kama Mungu anavyotaka tuwaone.
We see people the way He wants us to see them. Nothing had changed.
Hakuna kitu kilichobadilika.
It was only their window that changed.
Shida ilikuwa ni dirisha lilisafishwa.
Nappies were the same.
Nepi ni zile zile.
And there are people who look at the people and they talk about how bad they are, but it's because their window are dirty.
Kuna watu ambao wanawatazama watu, wanawanena vibaya, lakini kwa kweli sababu ni kioo cha maisha yao ndio kichafu.
Once you wash it with the word of God, you will see people the way God wants you to see.
Mara utakapokiosha kwa neno la Mungu, utawatazama watu na kuwaona kama Mungu anavyowaona.
Hallelujah.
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 I know God wants to uproot something right now.
Najua Mungu anang'oa baadhi ya vitu ndani yetu sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, we start twisting the word of God and trying to substitute it with the wise saying.
Unajua sasa hivi katika dunia tunapindisha maneno ya Mungu na kuweka maneno ya hekima ya kibinadamu.
Love those who love you.
Wapende wakupendao.
Have you heard that?
Neno la hekima.
Huh?
Wapende wakupendao.
Where do you find it in the scripture?
Hebu nionyesheni andiko jamani.
The Bible says, love your enemies.
Biblia inasema kinyume na hapo, wapende maadui zako, waombee wanaokuchukia.
That's the word.
Hilo ndo neno.
Yeah. Pray for those who persecute you.
Waombee hao wanaokuchukia au kukutesa.
Now, go to these people who call others toxic and ask them, when was the last time you prayed for him?
Hebu nenda mfate mtu huyu ambaye anaita watu wengine watu sumu, muulize ulimwombeaga lini mtu huyo?
Huyo sumu uliombea lini hata iyeyuke?
Huwezi kuiombea hiyo sumu hata iyeyuke.
When was the last time you prayed for them?
Mara ya mwisho uliwaombea lini?
You find people are living with bitterness and Christian add more bitterness on them.
Eti mtu anakuwa na uchungu kwenye moyo na Mkristo anaenda anamuongezea zaidi.
When we don't have the word,
Pale tunapokosa neno la Mungu,
we replace the word with education.
tunabadili au neno la Mungu tunaondoa, tunaweka elimu,
We replace it with psychology.
tunaweka saikolojia,
We start defining people according to anthropology.
tunaanza kuwatafsiri watu kulingana na elimu ya watu.
Yeah, we have this anthropologist who tells us
Kuna huyu mtu ambaye ana elimu ya wanadamu ambaye anasema,
teaches the behavioral manners and positions of people.
ambaye anafundisha Tabia za wanadamu.
Yeah, when you see people who are smiling like Aaron,
Ukimwangalia mtu ana tabasamu tabasamu kama Aaron,
yeah, I mean, according to the psychology,
kulingana na elimu ya saikolojia ya watu,
if he only smiles when you say something,
ni mara nyingi ana smile pale, anacheka tu pale unaposema kitu fulani,
then there is a hidden behavior
alafu nyuma kuna tabia iliyofichika ambayo inaitwa 1 2 3.
that is called 1, 2, 3. That is not from God.
Jamani, hilo halitoki kwa Mungu.
God is calling me to love Aaron anyway, the way he is. God is calling me to love my enemies.
Mungu ananiambia nimpende adui yangu, nimwombee,
God is calling me to pray for them. God is calling me to reveal Christ through me to anyone, even those who have persecuted me.
niweze kumdhihirisha Kristo kwa maisha yangu, kwa mtu yoyote, hata wale ambao wamenitendea mabaya.
When are they going to know Christ who lives in me?
Ni lini wao watamjua Kristo anayeishi ndani yangu?
Hallelujah.
Haleluya.
And then
Na tena
we have people who always are trying to show how they are not what people are saying they are.
haya, kuna hao wengine nao tena saa zote anataka kuonyesha watu sivyo walivyo.
I mean, what did Njogu tell you?
Njoga alikuambia nini tena kunihusu?
I am not what he's telling you.
Mimi sio kama alivyosema.
So they try to vindicate themselves.
Kwa hiyo wanajaribu kujitetea na kujiweka sawa.
Once you have the word of God in you,
Kama utakuwa na neno la Mungu,
you let God care about your enemies.
utamwacha Mungu ashughulike na maadui zako.
Then you feast on the table that he has prepared for you.
Wewe unakula na kufurahi katika meza aliyokuandalia.
Because the Bible says, thou prepares a table in front of my enemies.
Kwa sababu Biblia inasema umeniandalia meza machoni pa watesi wangu.
So where do you fix your eyes?
Sasa je, macho yako umeyaweka wapi?
Do you fix your eyes on the table or you fix your eyes on the enemies?
Macho yako yanatazama meza iliyoandaliwa na Mungu au maadui waliokuzunguka?
Are you there?
Jamani, mpo?
So where you fix your eyes is very important.
Pale unapoweka macho yako ni muhimu sana.
In the book of Hebrews, my time will not allow me because I need to finish now.
Kitabu cha Waebrania kinasema hivi,
In the book of Hebrews chapter 12,
mlango ule wa 12.
the Bible says
Biblia inasema
that since we are surrounded by such great cloud of witnesses,
kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa sana la mashahidi,
let us throw away every sin that easily entangles us.
basi tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
But let us run, and let us run with perseverance.
na tupige mbio kwa saburi,
And then he says, fixing our eyes on Jesus.
tukimtazama Yesu.
So listen,
Basi nisikilizeni.
people think like when we talk about these witnesses,
Unajua watu wanapozungumzaga habari ya hili wingu la watu wanaotuzunguka,
they believe these are heroes of faith who are spectators,
wanaamini ni wale
watching us from heaven.
hawa watu wa imani hawa, mashahidi wa imani hawa ambao sasa wanatutazama
From heaven.
kutoka mbinguni.
The truth is not, I mean, the truth is the opposite.
Jamani, si kweli.
These are people that their lives are witnesses to us.
Hawa ni watu ambao tunaishi nao, lakini maisha yao ni ushuhuda kwetu.
No, no, no. They are gone, but they are witnesses.
Aha, walishaondoka duniani, lakini habari zao ni shuhuda kwetu.
They are witnesses to us.
Ni shuhuda kwetu.
They have successfully overcome.
Wao walipita katika magumu na wakavuka.
And they make us stand with no excuse.
Basi wanatusababisha sisi tusiwe na namna yoyote ya kujitetea.
That's why it says, since we are surrounded by such great cloud of witnesses, there will be no excuse. That's what it means.
Hakutakuwa na kisingizio chochote cha maisha yako, kwa sababu mbele yako walishapita watu mahali ulipopita na wakashinda.
Oh,
Unajua,
I had to fight and tell them that So bad, I had to tell everybody because of what she wanted to do to me.
Mimi unajua ilinibidi tu niambie kila mtu ya kwamba mke wa Potifa alikuwa mbaya na alikuwa anataka kunifanyia ubaya ubaya.
What should I do? I had to tell people.
Sasa mimi ningefanyaje? Inabidi tu niambie watu.
How many of you know Joseph will stand there?
Jamani, unajua Yusufu atasimama, atasema mimi nilifanyiwa ubaya na mke wa Potifa na sikumwambia mtu, nilikimbia.
I didn't do that. I ran away, but I shut my mouth.
Lakini nilifunga mdomo wangu nikaondoka.
Hallelujah.
Yaani hakumsema yule mama kwa watu mbalimbali.
I didn't expose every filthy things.
Mimi sikufunua kila ubaya ule.
My brothers hated me. They threw me in the pit.
Ndugu zangu walinichukia wakanitupa kwenye shimo.
So those of you who are hated by friends,
Jamani, nyie ambao mnasema marafiki au ndugu wanakuchukia,
there are witnesses right there who will make you stand with no excuse.
yuko shahidi amesimama ambaye atakusababisha usiwe na kisingizio.
Joseph will say, I was hated by my brothers.
Yusufu atasema mimi nilichukiwa na ndugu zangu, nilifanyiwa ubaya na ndugu wa kuzaliwa, lakini niliwasamehe hata hivyo.
I was mistreated by my brothers. I forgave anyway. Hallelujah.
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 I never tried to vindicate myself.
Mimi sikujaribu kujitetea.
God vindicated me.
Mungu alinitetea.
Mordecai will stand there.
Mordekai naye atasema,
Because he will say, Pastor, you don't know how people are plotting things against me.
unajua unasema wewe mchungaji hujui tu watu wananipangia mambo mabaya mabaya.
I had to tell people.
Wananipangia mambo mabaya mabaya.
Mordecai will tell you, I had one way of doing that
Mordekai atasema hivi, mimi nilikuwa na njia ya kufanya, niliomba.
was to pray. And I can tell you, all that was aimed at me, God turned it for glory.
Nataka nikwambie, kila kilichokuwa kimepangwa kinyume na mimi, Mungu aligeuza kwa utukufu.
God changed it.
Mungu akageuza.
And Haman, who was intending me to be hanged,
Na Hamani aliyekuwa amenipangia mabaya, yeye alitundikwa.
he was hanged. Hallelujah.
Hallelujah.
Fix your eyes on Jesus.
Weka macho yako kwa Yesu.
Don't have your eyes on any other one.
Usiweke macho yako kwa wanadamu.
I wish I had more time.
Natamani ningekuwa na muda wa ziada, lakini sasa lazima niishie hapa.
But I need to stop right here. You know, when you fix your eyes on Jesus,
Unajua pale ukiwekeza macho yako kwa Yesu,
that's the right place.
hapo ndipo mahali sahihi.
Do you know why are we told to fix our eyes on Jesus?
Hivi unajua kwa nini tunaambiwa tuweke macho yetu kwa Yesu?
Because a lot of times we try to have our eyes on other people who are contending with us or who are competing in the same race.
Unajua ni kwa sababu kama usipoweka macho yako kwa Yesu, maana yake utayaondoa macho yako ukaweka katika watu ambao mko nao katika mashindano, tunaoshindana pamoja.
And when you are running, when you look aside, you are not going to win.
Sasa unapokimbia, ukiweka macho yako pembeni, hawezi shinda.
And sometimes we deceive ourselves.
Na wakati mwingine tunajidanganya.
If I want to know I'm good,
Eti kama mimi nataka kujua mimi niko vizuri, sasa najilinganisha na Njogu.
I compare myself with Kevin. And then I will say,
Alafu sasa nasema
kati ya mimi na Kevin,
yaani ukiniangalia mimi na Kevin,
nafikiri kiroho changu ni kizuri kidogo.
yaani kiroho changu mimi nafikiri okay. Kumbe unaongea Kiswahili, okay.
Yaani nikimpita, yani nafikiri kiroho changu kuna Kevin changu kinampita kidogo, kwa sababu kwa mfano zile siku 21 za maombi yeye alipatikana mara 10. Mimi nilipiga zote. Kwa hiyo mimi niko bora kuliko nani? Eh? Eh? You know, when you compare yourself with others, you may find yourself better.
Sasa
But there is only one place that we need to fix our eyes.
unapojilinganisha na watu wengine unaweza ukajisikia uko vizuri, lakini tunatakiwa tujilinganishe au tuweke macho yetu
Because when we look at him, we find him telling us to go up.
kwa Yesu. Unajua tunapomtazama yeye Yesu au tunapojilinganisha na Yesu, tunagundua tunatakiwa tuendelee kuja juu.
You need to keep on going up. I find myself that I still in want.
Kwamba unapojilinganisha na Yesu unajikuta kwamba bado natakiwa niendelee kwenda juu.
There is more to do.
Kuna ziada ya kufanya.
There is more to go.
Lazima niendelee.
I can still go higher than where I am today, because Jesus is my only focus.
Naweza kwenda zaidi hapa nilipo leo. Yesu Kristo ndio focus yangu, ndio mwelekeo wangu, au ndio mtazamo wangu.
In other words, in everything that you do,
Kwa maana nyingine, katika kila unachokifanya, hebu jiulize hivi,
ask yourself, what would Jesus do?
Yesu yeye hapa angefanyaje?
Yes, my wife didn't do well to me.
Kweli mke wangu hakunitendea mema, lakini hivi ingekuwa ni Yesu akafanyiwa hivyo na mke wangu, yeye angefanya nini?
But if it was Jesus, what would he do? How would he respond?
Yeye angeitikia kwa mwitikio gani?
Let's stand up.
Hebu tusimame.
Can you put away every excuse?
Hebu weka kujitetea kwako kokote kwa aina yoyote.
Would you please decide today
Utaamua siku ya leo
that I am going to live according to the word?
ya kwamba kuanzia leo nitaishi sawasawa na neno,
And I'm not going to use all these excuses.
na sitaendelea kuishi maisha ya visingizio.
If people have toxic people,
Kama watu watakuwa watu sumu,
I am an equalizer.
mimi nitakuwa mtu wa kurekebisha.
I am the one that will not be toxic.
Mimi sitakuwa mtu sumu kwao.
I have the grace of God living in me.
Mimi ninayo neema ya Mungu inayoishi ndani yangu.
I can have forbearance in me.
Mimi naweza kuchukuliana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Would you pray to God right now?
Hebu funga macho yako muombe Mungu sasa.
Don't walk away unless you know God is calling you for something different.
Usiondoke hapo ulipo au usiachane kama haujatambua kwamba ni jambo la kimungu kabisa.
God is calling you to be an overcomer.
Mungu amekuita uwe mshindi. Funga macho yako.
God is calling you to reveal Christ in you
Mungu anataka umdhihirishe Kristo
in every kind of situation.
katika kila hali, na pale kazini,
In the place of work, in your marriage, in your relationships.
katika ndoa yako, katika mahusiano yako.
Ask the Lord to be also reconciler,
Hebu fungua mdomo wako, muombe Mungu akusaidie uwe mtu wa kuleta patano, uwe mtu wa amani.
to be a peacemaker. Ask the Lord to help you to heal relationships between people, to send a positive word to people.
Muombe Mungu akusaidie, akutumie wewe kuwa mponyaji wa mahusiano, useme mambo chanya kwa watu.
Father, we come before you this morning.
Baba, twaje mbele zako sasa.
We know that we have used a lot of excuses
Tunajua ya kwamba tumejitetea mara nyingi,
and we never acted on your word.
na wakati mwingi hatukufanya neno lako.
I pray that you forgive me, Lord.
Baba, nakuomba unisamehe,
I pray that I live according to your word.
nakuomba niishi sawasawa na neno lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Help me to be the person that is going to reconcile others.
Nisaidie Bwana niwe mpatanishi wa watu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Why don't you open up your mouth and receive this word and say something to the Lord?
Hebu fungua kinywa chako sasa, omba, fanya maneno haya yawe maneno yako, mwambie Bwana
Ask the Lord to walk according to the word of God.
akusaidie utembee sawasawa na neno la Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Remember, you are the light.
Kumbuka wewe ni nuru, wewe ni chumvi,
You are the salt. You are a peacemaker.
wewe ni mpatanishi. Asante Yesu.
Father, we bless you this morning.
Saidia Bwana. Baba, tukubariki asubuhi ya leo.
Father, we ask that you forgive us, Lord,
Baba, tunaomba utusamehe
for the broken relationships that we have done nothing about.
kwa mahusiano yale ambayo hatukuyarekebisha,
For husbands and wives that we have never reconciled.
kwa mume na mke ambao hatukuwasaidia wakae pamoja.
We pray, oh God, that you help us.
Tunaomba Bwana utusamehe, utusaidie
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.